بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu mliohudhuria katika hadhihi daurati almubaraka insha Allah, katika semina hii ambayo twamuomba Allah jalla wa ala aijalie kuwa ni dauratun mubaraka, daura yenye baraka. Katika mambo ambayo ni muhimu kwa Muislamu kuyafahamu hasa katika zama hizi ni maarifatu almanhaji sahih, ni kuifahamu manhaji ya sawa, kwa sababu kathurat fi hadhihi alazmina alfiraqu adalla, kwa sababu katika zama hizi yamekithiri mapote yaliyopinda, yaliyopotea kuiacha njia ya haki, na kila pote linadai ya kwamba linalingania katika alkitabu wa sunna, katika kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini fil haqiqa utakuta ni kama alivyosema mshairi, kullun yad'i waslan bilaila wa laila la tuqirru lahum bidhak, kila mmoja Anadai ya kwamba ana mahusiano na mafungamano na Laila, lakini Laila wote hawatambui. Kwa hiyo vile vile katika zama hizi mapote yaliyopinda, mapote ya batil yamekuwa ni mengi. Kwa hiyo iko haja kubwa mno kuifahamu njia ya sawa, kuifahamu alfirqatu najia, kundi lililookoka ambalo lenyewe ndiyo lile ambalo alilolibashiria Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba hilo ndiyo litakuwa alfirqatu najia, kama thabata anhu sallallahu alayhi wasallam fi dhaka alhadith alladhi akhrajahu ba'd ashabi sunan, kama ilivyothibiti katika ile hadithi ambayo wameipokea baadhi ya ashabu sunan. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wasataftariqu ummati ala 73 firqa. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema ndani ya hadithi hii ya kwamba na utakuja kugawanyika, utakuja kufarikiana umma wangu. Walmuradu bil ummati huna ummatul ijaba, na makusudio ya umma katika hadithi hii ni ummatul ijaba, wale Waislamu walioukubali Uislamu, wao ndio watakaokuja kugawanyika juu ya makundi 73, ala 73 firqa, juu ya makundi 73. Kisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kulluha finnar, makundi yote hayo 73 yataingia motoni, illa wahida, isipokuwa kundi moja pekee. Kwa sababu masahaba ni waerevu, ni watu wenye basira. Waliposikia maneno haya kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, makundi yaliyotajwa ni mengi, lakini kuna kundi moja pekee ndiyo ambalo lenyewe halitoingia katika moto wa Jahannam. Kwa hiyo kuanza kuyachambua makundi yote 73, wakaona njia itakuwa ni ndefu, wakatumia njia rahisi ya kulitaka hilo kundi moja tu ndio walijue sifa zake. Qalu man hiya ya Rasulallah, masahaba wakamuuliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni lipi hilo kundi moja ambalo limesalimika, ewe mjumbe wa Allah? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, man kana ala mithli ma ana alayhi alyawma wa ashabi, kundi lililookoka sifa yake kuu ni kushikamana na ule Uislamu ambao alikuwa ameshikamana nao Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na maswahaba zake. Kwa wewe, hayo makundi yote ya Waislamu ambayo yamegawanyika, wote hawa ambao wanaodai ya kwamba wanalingania katika Uislamu wa sawa na wanadai ya kwamba wao katika usahihi, kipimo kikubwa ameshakiweka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kipimo chenyewe ni kwamba Wanatakiwa wenye madai hayo wawe na sifa hii ya kushikamana na yale ambayo alikuwa ameshikamana nayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na maswahaba zake. Na yafahamika ya kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam hadhara min almuhdathat, ametahadharisha kutokamana na uzushi na bid'a. Kwa hii inaonyesha wazi ya kwamba wazushi wote, makundi yote ambayo yamezua na kuleta uzushi fi din, katika dini ya Allah jalla wa ala, kwamba hayo hayamo katika alfirqatu najia. Idhan, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshabainisha ya kwamba umma wake utagawanyika katika makundi 73, lazima sisi tuzifahamu sifa za hili kundi lililookoka ambao ndio as-salafiyun, ashabul hadith, ahlus sunnati wal jamaa. Yote hayo ni katika majina yao. Kundi hili lazima tuzifahamu sifa zake ili tuweze kuyabagua makundi mengine yaliyopotea. Na ndio maana ikawa katika daura hii ikaonekana iko haja ya kusoma risala hii Daruratu Fahmi alkitabi was-sunna ala fahmi as-salaf as-salih, udharura wa kukifahamu kitabu na sunna, daruratu fahmi alkitabi was-sunna bifahmi as-salaf as-salih, udharura wa kukifahamu kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya ufahamu wa wema waliotangulia. Yaliyotajwa katika risala hii ni mambo muhimu sana ambayo yatakupelekea wewe ufahamu sifa za kundi lililookoka ili ushikamane nalo, lakini pia utafahamu kinyume chake kwamba ni makundi ya batil, makundi yaliyopotea, ili uweze kujitahadhari nayo na kujiweka mbali na makundi hayo. Risala hii ni ya mmoja katika mashekhe wa Ahlus Sunna ambaye asli ya risala hii ilikuwa ni muhadhara ambao aliutoa. Baada ya kuutoa watu wakaufanyia tafrigh, wakauandika. Kwa yale ile sauti ikaandikwa. Baada ya kuandikwa ndio ikapatikana risala hii. Kwa hiyo Al-Sheikh Ibrahim Ibn Abdullah Al-Mazru'i ametuwepesishia kwa ikhtisari nzuri sana kufahamu auswafu mbalimbali za Al-Firqatu Najia, kuwafahamu hao as-salafu salih ni akina nani, manhaj ya as-salafu salih ni ipi. Kwa insha Allah jalla wa ala, moja kwa moja tutaingia katika risala hii mpaka pale ambapo atakapojalia Allah jalla wa ala. Yaqulu ash-shaykh: alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala khatamin nabiyyin. Alhamdulillahi rabbil alamin, Sifa zote njema ni za Allah Rabbil Alamin, Mola mlezi wa viumbe vyote. Wassalatu wassalamu ala khatamin nabiyyin, na sala na salamu ziwe juu ya hitimisho wa mitume ambaye ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah, na ninashuhudilia an la ilaha illa Allah, ya kwamba hapana anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah wahdahu la sharika lah, wahdahu, hali ya kuwa peke yake, la sharika lahu, hana mshirika yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ashhadu anna Muhammadan, na ninashuhudilia ya kwamba Muhammad abduhu wa rasuluhu, ni mja wake na ni mtume wake. Amma ba'du, ama baada ya hayo yaliyotangulia, man humu salafu salih, ni akina nani as-salafu salih, wema waliotangulia ni akina nani hao? As-salafu fi lugha, neno as-salaf katika lugha ya Kiarabu, qala Ibn Manzur rahimahullah, amesema Ibn Manzur, mmoja katika wanawachuoni walioandika kamusi za lugha ya Kiarabu, ameelezea maana ya as-salaf katika lugha. Anasema was-salafu aidan man taqaddamak min abaik, salaf pia man taqaddamak ni yule aliyekutangulia wewe, min abaik, wakiwemo mababu zako, mababa zako, kwa maana kuanzia baba, babu kuendelea, wote waliokutangulia katika mababa zako. Wazawi qarabatik, na wale watu wenye ukaribu na wewe, ndugu zako, makaka zako na wengineo. Alladhina hum fawqaka fi sinni wal fadli, ambao wako juu yako kiumri na kifadhila. Hii ndiyo maana ya neno as-salaf katika lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo ukimsikia mtu anasema as-salaf, salaf katika lugha ya Kiarabu maana yake ni hiyo, kila aliyekutangulia wewe kiumri, kifadhila, huyo ni salafu wako wewe. Maneno hayo ameelezea katika Lisanul Arab. Amma fil istilah, amma katika istilah, fataduru kullu at-ta'rifati lisalaf hawla as-sahaba. Ama salaf katika istilah, fataduru kullu at-ta'rifat lisalaf hawla as-sahaba, zinazunguka definition zote za as-salaf hawla as-sahaba, zinazunguka pembezoni kwa maswahaba pale. Yani kila taarifu, maelezo yanayotolewa katika istilah kuhusiana na as-salaf Utakuta yanazungukia kwa maswahaba hapo, au sahabati wa tabi'in, au utakuta zile taarifati zinazunguka kwa maswahaba na walio wafuata wao at-tabi'in, au sahabati watabi'ina watabi'ihim min al-a'imma, au itakuwa inazunguka kwa maswahaba na tabi'in, wafuasi wa maswahaba, wa tabi'ihim min al-a'imma, na wale waliowafuata wao katika wanawachuoni. Qala Al-Qalshani Al-Maliki rahimahullah, amesema Al-Qalshani rahimahullah, as-salafu as-salihu humu as-sadru al-awwalu ar-rasikhuna fil ilmi. Salaf, as-salafu salih, wema waliotangulia, humu sadru al-awwalu, ni ile generation ya mwanzo ya kwanza, kizazi cha kwanza kile. Arrasikhuna fil ilmi, waliobobea na kuzama katika ilmu, hao ndio as-salafu salih, yani ni masahaba hao. Masahaba ndiyo kizazi cha kwanza vinapozingatiwa vile vizazi, kuanzia kizazi cha masahaba ndio cha kwanza, kinakuja cha tabi'in na kuendelea. Ikhtarahumullahu ta'ala li suhbati nabiyhi, amewachagua Allah subhanahu wa ta'ala li suhbati nabiyhi, kwa ajili ya kusuhubiana na mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Fayajibu ittiba'uhum fima naqaluhu, kwa hiyo inapasa kuwafuata wao katika kile walichokinukuu, sababu masahaba ndio walioinukuu Qur'an kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Masahaba ndio walionukuu sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa ikiwa wao ndio walionukuu viwili hivi, alwahyain, alkitabu was sunna, basi fayajibu ittiba'uhum, inapasa na inawajibika kuwafuata wao. Waqtifa'u atharihim fima amiluhu, na kufuata nyayo zao, fima amiluhu, katika lile walilolifanya. Lazima tufuate nyayo za masahaba kwa sababu wao ndio talamidhu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu wao ndio wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Khairu muallimin tahta adimi samaa wa khairu talamidhi muallimin tahta adimi samaa. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye ndiyo mwalimu bora katika ardhi hii, na wanafunzi wake ndio wanafunzi wa mwalimu bora katika ardhi hii. Kwa hiyo kama kuna wanafunzi wanaoonekana kwamba wanafunzi fulani ni watu bora, basi bora ya wanafunzi ni hawa wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ndio maana kwa sababu hiyo ikawa sasa inapasa kuwafuata na kufuata nyayo zao, walistighfaru lahum, na kuombea dua ya msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala Ibn Hajar al-Butami rahimahullah, Amesema Ibn Hajar Al-Butami rahimahullah, almuradu bimadhhabi salaf, makusudio ya madhhabu salaf, madhehebu ya salaf, ma kana alayhi sahabatu alkiram, ni yale waliokuwa juu yake masahaba watukufu, ridwanullahi alaihim, radhi za Allah ziwe juu yao. Kwa hiyo kama wewe hujui nini maana ya madhhabu salaf, madhehebu ya salafu ni watu kushikamana na yale ambayo alikuwa ameshikamana nayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake. Hiyo ndio madhhabu salaf. Kwa hiyo unaposikia watu wanasema sisi ni as-salafiyun, sisi ni masalafiyun, maana yake ni kwamba wao wanafuata Uislamu ambao alikuwa ameshikamana nao Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake watukufu. Hao ndio as-salafiyun. Sasa wewe hautahitajia kadi ya uwanachama, kwamba usipokuwa na kadi ya uwanachama haumo, wala hautahitajia kuitika kwa shekhe fulani kwamba yeye ndio kiongozi wa huu usalafu. Hapana, popote pale ulipo, aina ma kunt, popote pale ulipo, maadamu umeshikamana na njia hii, fa anta salafiyun. Maadamu umeshikamana na njia hii, basi wewe ni salafiyu. Kwa hiyo zile propaganda za alhizbiyun kwamba ili uwe salafi kuna watu wao ndio wanawaingiza watu na wao ndio wanaowatoa watu, zile ni propaganda zilizofeli. Usalaf sio chama, usalaf sio milki ya mtu, usalaf ni madhhab. Kwa kama utashikamana na madhhabu hiyo utakuwemo. Kama utakhalifu misingi ya manhaji hiyo, wewe utakuwa umejitoa mwenyewe. Na kama tayari sasa umeshajitoa mwenyewe kwa kukhalifu misingi, halafu ikawa bado wang'ang'ania uonekane ya kwamba wewe ni miongoni mwa madhhabu salaf, ni mfuasi wa madhhabu salaf, hapa sasa ndio ile kazi ya hao unaowaambia wana red card za kuwatoa watu, hapo sasa lazima utatolewa, sababu tayari ushaanza kujitoa mwenyewe, halafu wataka uonyeshe watu kwamba umo, hali ya kuwa tayari umeshatoka. Hapa sasa lazima wabainishiwe watu kwamba huyu laisa minas salafiyin fi shay, bal huwa mubtadi'un dallun mudhillun. Hapo sasa watu wataambiwa kwamba huyu sio katika masalafiyin, huyu hayumo, huyu ni mzushi, huyu ni mtu wa bid'a, huyu yasubu salaf, yeye katika kazi yake ni kuwatukana as-salaf, anawatukana masahaba. Yasubu ulama as-salaf, anawatukana wanawachuoni wa madhhabu salaf, huyu hayumo. Kuna watu wanaita propaganda kwamba kuna watu bwana wao kazi yao ni kuwatoa watu na kuwaingiza watu. Hapana, maadamu haujashikamana na yale ambayo kana alaihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa ashabuhu, maadamu haupo katika yale ambayo alikuwa juu yake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, alikuwa juu yake, walikuwa juu yake masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi wewe tayari umeshajitoa mwenyewe, haumo wewe. Hadhihi nukta Yajibu ma'rifatuha wa yajibu atanabbuhu laha. Nukta hii ni muhimu sana, lazima watu kuifahamu na lazima watu watanabahi, wazinduke katika nukta hii, kwa sababu ad'iyau salafiyya kathirun, watu wenye kuudai usalafi ni wengi sana. Lakini je, ni kullu man idda'a as-salafiyya yu'tabaru salafiyan? Je, ni kila ambaye mwenye kuudai huo usalafi anazingatiwa kwamba ni salaf, ni mfuasi wa madhhabu salaf? Aljawabu la. Kwa lazima watu walifahamu hili. Almuradu bimadhhabi salaf ma kana alayhi sahabatu alkiram ridwanullahi alayhim wattabi'una lahum biihsanin ila yaumiddin wa atba'uhum. Makusudio ya madhhabu salaf ni yale ambayo walikuwa juu yake masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ridwanullahi alaihim, radhi za Allah ziwe juu yao, wattabi'una lahum biihsanin ila yaumil qiyama, na wale wenye kuwafuata wao kwa wema mpaka kiyama. Kwa hiyo madhhabu salaf ilikuwepo, madhhabu salaf ipo, madhhabu salaf itaendelea kuwepo ila an yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha. Hii madhhab ipo tu, wala sio madhhabun jadidun kama yadda'i dhalik alhizbiyun, wala sio madhhabu mpya hii kama wanavyodai mahizbi. Hii sio madhhabu mpya. Baadhi yao wakainasibisha madhhabu salaf kwamba huu salafi amekuja nao Rabiu al-Madkhali, wengine wakasema usalafi huu ni madhhabu aliyoianzisha Muhammad Amani al-Jami, na wengine wakatamka kinyume na hivyo. Lakini kadhabu wallah, kadhabu, wamesema uongo wallah. Bali Sheikh Rabi' hafidhahullah yattabi'u madhhab as-salaf, bali huyo Sheikh Rabi' hajaanzisha madhhabu salaf, yeye ni mfuasi wa madhhabu salaf. Madhhabu salaf ilikuwepo kadiman, tangu kale. Kwa hiyo wale wenye kudai kwamba kuna salafia jadida ni kadhabun afakun, ni waongo wazushi. Kwa sababu gani? Kwa sababu salafia ni ile ile, madhhabu salaf ni ile ile ambayo ilikuwepo na ipo na itaendelea kuwepo, wala sio mpya. Alafu hii ni tanaqud, kaifa yakunu salafia thumma jadida, yani inakuwa kuwa vipi hiyo hiyo ni madhhabu ni ad-da'watu salafia, halafu hiyo hiyo inakuwa jadida, inakuwa kuwa vipi sasa? Haiwezekani, haiwezekani ukaipa wasifu wa jadida wala wafuasi wa madhhabu salafi ukawaita majadida, isipokuwa imma anta jahil, imma wewe ni jahil, la taarif qawanin al-lughati al-arabiyya, haufahamu kanuni za lugha ya Kiarabu, fadlan an qawanin ad-din, achilia mbali kanuni za dini, kwa sababu salaf ni kama tulivyoelezea hapo kilugha na kiistilah. Sasa inakuwa kuwa vipi mpya tena, na wafuasi wake wanakuwa vipi wapya tena?
Bali hizi ni shubha za hizbiyin ambao la qimata lahum, hawana qima yoyote, kwa sababu shubuhati zao ni wahia. Almuhimu, ili wewe uwe miongoni mwa madhhabu salaf, lazima ufuate yale ambayo alikuwa ameshikamana nayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na maswahaba zake, na lazima ushikamane na njia ile ambayo wameshikamana nayo wale waliowafuata wao, wa atba'uhum, na wafuasi wao waliowafuata wao, wa a'immatu din mimman shuhida lahu bil imama, na maimamu wa dini katika wale walioshuhudiliwa uimamu kwamba huyu ni imamu katika dini kwa ilmu yake. Duna marumia bibid'atin, tanabahu lihadhihi nukta, kinyume na yule ambaye ametuhumiwa kwa bid'a. Sio kila aliyetangulia atakuwa ni katika as-salafiyun au ni katika as-salaf as-salih. La, maadamu umetuhumiwa na bid'a, maadamu ametuhumiwa na bid'a na uzushi, hata kama aliishi zama za masahaba akina Abdullah ibn Abbas, huyo hatozingatiwa ni katika madhhabu salaf, wala hatozingatiwa kwamba ni katika aimmatu salaf, kwa sababu al-khawarij laysu min as-salafiyyin fi shay. Khawarij si katika masalaf, sio katika wafuasi wa as-salaf, na ndio maana walipoanzisha fikira zao potofu, dhahaba ilaihim Abdullah ibn Abbas hibru hadhihi al-umma, aliwaendea Abdullah ibn Abbas kwenda kuwasimamishia hujja ala annahum ala batilin, kwamba wao wapo katika fikra potofu, wapo katika batil, wako katika fikra za bid'a. Na miongoni mwa hujja alizozitumia kwa wao akawaambia, laisa fikum ahadun min ashabi rasulillah sallallahu alayhi wasallam, angalieni, jitazameni nyinyi, hakuna yeyote katika masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam miongoni mwenu, kuonyesha ya kwamba masahaba radhiallahu ta'ala anhum kule kushikamana kwao na dini ni hujja, kwa sababu la tajtami'u ummati ala dalala, haujikusanyi umma wangu katika upotofu. Kwa Abdullah ibn Abbas akawaambia wale makhawarij ya kwamba hakuna yeyote miongoni mwenu ambaye ni sahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa wao walikuwa katika bid'a, ndio maana akaenda kuwasimamishia hujja waachane na maslaki yao potofu. Kwa sio mujarradi tu kwamba huyu alikuwepo tangu miaka ya 210. Naam, hal kana ala ma kana alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa ashabuhu? Ni kweli alikuwepo miaka hiyo, lakini je, alikuwa ameshikamana na yale ambayo alikuwa ameshikamana juu yake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na maswahaba zake? Ikiwa jibu ni la, basi huyo sio katika aimmatu salaf, huyo ni katika aimmatul bid'ah, ni katika wanawachuoni wa bid'ah. Kwa hiyo hapa anasema duna man rumiya bibid'atin, kinyume na yule ambaye ametuhumiwa kwa bid'a na uzushi kwamba huyu ni mubtadi', au shuhira bilaqabin ghairi mardiyin, au akawa ametangaa kwa Jina la kupachika. Laqabu ni jina la kupachika au jina la utani kama wanavyosema baadhi ya Waswahili. Kwa hiyo au akawa ametangaa kwa jina la kupachika, laqab ghairi mardhiyin, laqabu ambayo si yenye kuridhiwa. Mithlu, mfano alkhawarij, mfano mtu ametangaa kwa laqab kwamba huyu ni katika khawarij, huyo anatoka katika nini? Katika as-salafiyin, si mfuasi wa as-salafiyuna huyo. Warawafidh, na marawafidh mashia, walmurji'a, na murji'a, waljabriya, waljahmiya, na jabriya na jahmiya, walmu'tazila, na mu'tazila. Mtu akawa amepewa lakabu ya watu wa makundi haya ya batil, huyo hatoingia katika madhhabu salaf. Idhan as-salafu humu sahabatu wa man sara ala hadiyihim ila yaumil qiyamah. Hivyo basi salaf ni masahaba na yule atakayepita katika njia yao, katika mwenendo wao, ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama. Hao ndio as-salaf. Kwa hiyo wazushi kama vile jamaatu tabligh, hawa sio salaf, hawa ni sufiyatun asriya. Hizbu Tahrir, hawa sio katika as-salaf, sio katika salafiyun, hawa ni katika zile alfiraqu dhalla. Radhiya man radhiya wa sakhita man sakhit, aridhie atakayeridhia, achukie atakayechukia, lakini hao ni katika zile firaq, mapote yaliyopotea. Kwa hiyo ili wewe uwe miongoni mwa as-salaf, ili wewe uwe miongoni mwa as-salafiyun, wafuasi wa hao salaf, unatakikana upite katika njia yao, unatakikana ufuate yale ambayo walikuwa juu yake hao masahaba na waliofuata wao. Swali lingine la msingi, limadha fahamu salaf, kwa nini ufahamu wa wema waliotangulia? Yani kwa nini huwa sisi tunalingania watu washikamane na ufahamu wa wema waliotangulia? Sababu ziko nyingi. Minha, miongoni mwa sababu hizo, liannahum atharu nnasi siratan wa a'maqu ilman, kwa sababu wao ni wasafi mno wa watu kwa mwenendo, kwa sira na historia. Ni atharu nnasi siratan, ni wasafi mno wa watu siratan, kimwenendo, mwenendo wao ni msafi. Masahaba radhiallahu ta'ala anhum mwenendo wao ni msafi. Na hapa inatakiwa ifahamike, kuna baadhi ya watu wanafahamu khabith katika kuielewa madhhabu salaf. Baadhi ya watu wanaelewa ya kwamba eti tunapowasema vizuri masahaba maana yake tunathibitisha kwamba wao ni maasumun, hawatelezi, hawakosei. Hapana, haina maana hiyo, bali hum basharun yusibun wa yukhtiun. Tunathibitisha kwamba wao ni wanadamu, wanapata na wanakosea kama wanadamu, lakini ile njia walioishikilia, ile ufahamu wao katika kuifahamu dini ndiyo ufahamu sahihi. Hauwezi ufahamu wao kulinganishwa na ufahamu wa mtu mwingine atakayekuja baada yao. Na ndio maana Allah Jalla wa Ala akawa amewaridhia wakiwa bado wako hai. Laqad radiya Allahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara Kwa hakika kabisa Allah subhanahu wa ta'ala amewaridhia waumini, idh yubayi'unaka tahta shajara, pindi walipokuwa wanakufanyia wewe bai'a chini ya mti. Kwa Allah amewaridhia masahaba kwa sira yao na mwenendo wao, pamoja na kwamba ni wanadamu, yanawapata yanayowapata wanadamu, sio maasumun. Ahlus sunna hawathibitishi isma kwa yeyote yule asiyekuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ikhwanuhu min al-anbiya'i war-rusul. Kwa li'annahum atharu an-nasi siratan, sira yao masahaba ni safi zaidi. Kwa hiyo tuache kufuata sira ya masahaba, tuache kufuata njia na ufahamu wa masahaba, tufuate ufahamu wa Jalala Mshia. Akaja Jalala akaanza kuwatukana masahaba, akaanza kuwalaani masahaba, akaanza kutuletea propaganda kuhusu masahaba. Kwa hiyo tumuelewe yeye Jalala kwamba ana maana mno kuliko Abu Bakri, ana maana mno, ana uchungu mno wa Uislamu kuliko Umar, kuliko Uthman. Ma lakum kaifa tahkumun haulai juhalun dhullalun, hawa ni majahil katika dini, wamepotea katika njia ya sawa. Haiwezekani Allah jalla wa ala yuthni ala haula biqawlihi laqad radiya Allahu 'anil mu'minin wa biqawlihi ulaika humus sadiqun wa biqawlihi faulaika humul muflihun. Zote hizi ni sanaa, taadil. Allah anawaadilisha masahaba ya kwamba wao ndio wa kweli mno, wao ndio waliofaulu. Ukiwatafuta watu waliofaulu, basi masahaba ndio namba moja. Alafu anakuja mtu sasa, yeye anajifanya ana uchungu mno na Uislamu, anawatukana wao, alafu analeta propaganda fulani aonekane kwamba sasa yeye ndo ana uchungu na Uislamu. Alafu akina Abu Bakar, akina Umar, akina Uthman wao walikuwa ni watu wa hovyo, maluunu fulani hivi. Bila shaka hili ni jambo la ajabu kabisa. Kwa hiyo wa a'maqu ilman, masahaba as-salafu salih wao ni wa a'maqu ilman, wamezama ndani zaidi kiilmu. Wa akhlasu nnasi quluban, na ni watakasifu zaidi wa watu quluban, kwa nyoyo. Nyoyo za masahaba zenyewe zimetakata zaidi, na ndio maana huwa tunawashangaa wale ambao wanapotukanwa mashehe zao, wanaposemwa vibaya mashehe zao, haitopita masaa wataamka usingizini, watawatetea kwa hujja. Na hapa nitautaja kama mfano, na utaja mfano huu kuwazindua wajue ya kwamba masahaba wanastahiki zaidi kutetewa, wanastahiki zaidi kufanyiwa difaa min shuyukhihim wa asatidhatihim, sawaun kanu ahya au amwat. Masahaba wanastahiki zaidi kutetewa heshima zao kuliko mashehe zao, kuliko waalimu zao. Sawa sawa mwalimu wako huyu awe yuko hai au amekufa, masahaba wanastahiki zaidi kutetewa kuliko yeye. Juzi hapa au jana juzi alifariki mmoja katika ruusul bid'a, mmoja katika walinganizi na vichwa vya bid'a, Muhammad Eid rahimahullahu ta'ala, Allah mrehemu, amefariki. Kwa kukajitokeza baadhi ya watu wakazungumza baadhi ya maneno. Mimi sipo katika Kugusia hayo maneno yaliyozungumzwa, nipo katika kuelezea hiki kitendo cha utetezi kilichojitokeza kwao. Basi haraka iwezekanavyo wakajitokeza wazungumzaji mbalimbali wakimtetea shekhe wao kwamba inakuwaje shekhe alikuwa analingania dini, shekhe alikuwa na vipindi sijui katika Channel 10, alikuwa na vipindi sijui katika radio Sauti ya Qur'an, shekhe alikuwa kaza, shekhe alikuwa kaza. Yazkuruna juhdahu, wanataja zile juhudi zake ambazo wao wanazozifahamu. Sasa swali la msingi sana ambalo litakuwa ni uzinduzi kwao, je, alivyosemwa shekhe huyo, jambo hilo limewauma zaidi kuliko Jalala anayewatukana akina Abu Bakari Siddiq, kuliko Jalala anayemtukana Umar ibn al-Khattab, kuliko Jalala anayewakufurisha hawa? Ina maana Sheikh Muhammad Idi ana fadhila kubwa kuliko Abu Bakar, ana fadhila kubwa kuliko Umar, ana fadhila kubwa kuliko Uthman, ana fadhila kubwa kuliko Aisha ummul mu'minin radiyallahu ta'ala anha, na Hafsa ummul mu'minin radiyallahu ta'ala anha. Ina maana huyo yeye ana ubora zaidi kuliko hawa? Bila shaka aljawabu sahih lada aluqala jami'an, bila shaka jawabu la sawa kwa kila mwenye akili ya sawa atasema ni kweli Sheikh Muhammad Idi Allah amrehemu alikuwa na juhudi zake, alilingania dini, lakini tutakapomweka katika mizani hawezi kumfikia Abu Bakari Siddiq kwa ubora, kwa ilmu, kwa nafasi, kwa juhudi ya kuutetea Uislamu, hawezi kumfikia. Sasa kama ndivyo hivyo, kwa nini nyinyi mwashirikiana na kina Jalala, mwashirikiana na Ashia Rafidha qatalahumullah? Kwa nini nyinyi ndio mnashirikiana na wao? Wala tubayinuna dhalalatihim, na wala hambainishi upotofu wao. Wa antum tasma'unahum yasubbuna ashaba rasulillah sallallahu alayhi wasallam, na nyinyi mwawasikia mashia wanawatukana masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wanawalaani masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ala tudafi'una an ashabi rasulillah? Kwa nini sasa msiwatetee masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam? Au masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam wao heshima yao kwenu ni duni? Nimeutaja mfano huu ili kuwazindua hawa ndugu zetu wafahamu ya kwamba kama mnao uwezo wa kuwatetea mashehe zenu wanapoguswa hata kwa ishara ya mbali, basi tumieni fursa hiyo kuwatetea na kuwafanyia difaa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wake zake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Naam, huenda wakasema ndiyo, hao wana mapungufu yao, wana makosa yao, Abu Bakari alifanya kadha. Ukiufungua mlango huo, sisi tutakufungulia milango ya hao mashehe zako mingi tu, ambao hayo walioyafanya labda masahaba utakayoyataja ya uongo na ya kweli, hao mashehe zako wameyafanya zaidi ya hayo. Kwa kama ukituambia Abu Bakari alifanya hivi, Abu Bakari alifanya hivi, kwa hiyo hastahiki kutetewa heshima yake, basi ni mimbabi aula an la tudafi'a an shaykhika wa ustadhik, ni katika mlango wa aula zaidi wewe kutomtetea huyo shekhe wako, kwa sababu yeye tukianza kusema labda fulani ana mapungufu ya kibinadamu, yeye hatuwezi kumkosa pia. Almuhimu ni kwamba Masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ni watu bora, ni watu watukufu, na yale ambayo majara baina sahabati naskutu. Hii ndio aqidatu ahli sunnati wal jamaa. Yale yaliyojiri na kupita baina ya masahaba sisi tunanyamaza hayo, bali sisi wanuhibbu ashaba rasulillah sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema al-Imam at-Tahawi rahimahullah, na tunawapenda masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, tunawapenda masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, bali kuwataja hawa masahaba radhiallahu ta'ala anhu tunatakiwa tuwataje kwa wema, kama alivyosema at-Tahawi, wala nadhkuruhum illa bikhairin wa man dhakarahum bisu'in fahuwa ala ghairi sabil. Na sisi hatuwataji masahaba isipokuwa kwa kheri, na mwenye kuwataja kwa ubaya huyo yuko katika njia isiyokuwa ya sawa. Kwa hiyo hawa ndio masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Limadha fahamu salaf? An-nuqtatu thaniya, anasema wali annahum sahibu rasulallah sallallahu alayhi wasallam, na ni kwa sababu wao walisuhubiana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wajahadu ma'ah waarafu siratah, na walipigana jihadi pamoja na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, waarafu siratah, na waliitambua na kuifahamu historia yake, sira yake, mwenendo wake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kuufuata ufahamu wa watu wa sampuli hii bila shaka ni jambo la muhimu na ni jambo la wajibu kuwafuata watu hawa. Wanamjua Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliamiliana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wahai unashuka, wanazungumzishwa wao. Walianna Allah ikhtarahum li suhbati nabiyhi sallallahu alayhi wasallam. Nukta ya tatu ni kwamba walianna Allah, na kwa sababu Allah ikhtarahum li suhbati nabiyhi, amewachagua hawa masahaba kwa ajili ya kusuhubiana na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa ndio maana sisi tunafuata ufahamu wao. Aliyewachagua wasuhubiane na mtume ni Allah. Walianna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amara bittibaihim waliqtidai bihim, na kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ameamrisha bittibaihim, kuwafuata wao, waliqtifai bihim, na kuwafuata wao masahaba radhiallahu ta'ala anhum, waliqtidai bihim, na kuwafuata masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Naam, anasema nukta ya nne, walianna Allah zakahum, na kwa sababu Allah amewazaki, amewatakasa, wa athna alaihim, na amewasifu kwa uzuri, wa radhiya anhum, na amewaridhia, fi kathirin min alayat, katika aya nyingi mno Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu kama tutakavyoona hapo mbele. Kisha akasema wali anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amara biittibaihim waliqtidai bihim. Hiyo tushaitolea tarjama. Nukta ya sita, wali annahum mabtada'u fi dinillah, na kwa sababu masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam Hawakuzusha katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, hawakuanzisha bid'a katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walianna ijtima'ahum hujjatun qat'iyya, na kwa sababu kukusanyika kwao, kukusanyika masahaba katika jambo wakakubaliana katika jambo, hujjatun qat'iyatun, ni hoja ya qat'iyya, ya kukata, ni hoja ya kutinda, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, la tajtami'u ummati ala dalala, haukusanyiki umma wangu juu ya uzushi, juu ya upotovu. Umma wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam haukusanyiki juu ya upotovu, kuonyesha ya kwamba ijma'u sahabati hujjatun, kuonyesha ya kwamba ijma' ya masahaba ni hujja, kama dhakara dhalika al-usuliyun fi kutubihim, kama walivyolieleza hilo wanawachuoni wa usulul fiqh katika vitabu vyao kwamba miongoni mwa hujja ni ijma'u sahaba, ni ijma' ya masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hapa al-Imam Shafi'i rahimahullah, kama naqala dhalika anhu wa athbata dhalika lahu al-Imam al-Mufassir Ibn Kathir Abu al-Fida rahimahullah fi tafsiri, anasema ya kwamba Ibn Kathir ya kwamba al-Imam Ash-Shafi'i rahimahullah ameitumia ile aya iliyokuwepo katika Suratun Nisa aya nambari 115, ameitumia al-Imam Shafi'i aya ile kama dalili inayothibitisha ya kwamba ijma'u sahabati hujjatun, maafikiano ya masahaba ni hoja, kwa sababu ndani ya aya ile Allah subhanahu wa ta'ala amesema wayattabi ghaira sabili lmu'minin, na akafuata isiyokuwa njia ya waumini. Katika makosa yatakayomuingiza jahannam ni kufuata njia ya wasiokuwa waumini. Walmuradu bilmu'minina fi hadhihi alayati alkarima hum ashabu rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa humul mukhatabuna fi hadhihi alaya. Makusudio ya waumini katika aya hii ni masahaba, na aya hii inashuka wanazungumzishwa wao, kwa wao ndio waumini. Kwa kufuata njia ya wasiokuwa wao ni sababu ya kuingia motoni, ni sababu ya kupinda. Ndio maana al-Imam Shafi'i rahimahullah huwa wa ghayruhu min al-a'imma istadallu bihadhihi al-ayati al-karima ala hujjiyati al-ijma', juu ya hoja ya ijma' ya masahaba radiyallahu ta'ala anhum. Kisha akasema nukta ya saba, waliannahum khairul ummati wa afqahul umma, na kwa sababu masahaba as-salafu salih wao ndio khairul umma, bora ya umma huu, watu bora wa umma huu ni masahaba radhiyallahu ta'ala anhu. Wa afqahul umma, na wao ndio watambuzi zaidi wa umma huu, wenye fiqhi kubwa zaidi katika umma huu wa kuifahamu dini ya Allah, fiqhi ya kuifahamu sheria ya Allah, fiqhi ya kuifahamu itikadi sahihi. Hawa masahaba radhiallahu ta'ala anhum wao ndio afqahul ummati, ndio watambuzi wenye ufahamu zaidi katika umma huu wa kuifahamu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wali annahum a'lamu an-nasi bi lughati al-Qur'ani wa tafsiri, na kwa sababu wao ndio a'lamu an-nas, ndio wajuzi wa watu bilughati al-Qur'ani wa tafsiri, wajuzi zaidi wa watu wa kuifahamu lugha ya Qur'an, al-lughatul arabiyya. Wao ndio watambuzi zaidi wa kuifahamu lugha ya Qur'an na tafsiri ya Qur'an. Na ndio maana alivyojitokeza yule jahil murakkab akatafsiri Qur'an bihawahu. Kuna mmoja katika viumbe wa ajabu alijitokeza akautetea mwenge kwa kutumia Qur'an, kwamba aya fulani ndani ya Qur'an imeutaja mwenge. Kwa hiyo huu mwenge wa Tanzania tayari umeshatajwa katika Qur'ani. Jahil miskin, la ta'rif din Allah. Jahil, ta'allam din Allah ayuha aljahil. Wewe ni jahil, hauifahamu dini ya Allah. Man taqaddamaka min as-salaf fi fahmi hadhihi al-aya, ni nani katika wema waliokutangulia aliyekutangulia kufahamu kwamba aya hiyo maana yake ni mwenge? Unataka utuambie ya kwamba aya hiyo haijafanywa kazi na masahaba, haijafanywa kazi na al-a'immatu, haijafanywa kazi na masahaba wala maimamu, al-Imamu Abu Hanifa, al-Imamu Malik, al-Imamu Ash-Shafi'i, al-Imamu Ahmad ibn Hanbal wa ghayruhum min a'immati al-huda kal-Auza'i was-Sufyanan. Je, hawa wote hawakufahamu aya hiyo kwamba kazi yake na tafsiri yake ni mwenge? Je, Waislamu walioishi kabla ya mwenge wa uhuru waliifanyia vipi aya hiyo kazi? Waislamu wanaoishi Kongo, Waislamu wanaoishi nchi za Arabuni wanaifanyia vipi kazi aya hiyo ikiwa tafsiri yake ni mwenge wa uhuru? Irham nafsak, inatakikana uihurumie nafsi yako. Kwa hiyo masahaba radhiallahu ta'ala anhum, waliannahum a'lamu nnas bilughati alquran, wao ndio watambuzi wa watu wa kuitambua lugha ya Qur'an, tafsiri ya Qur'an, wao ndio wenye kuitambua vizuri kuliko yeyote atakayekuja baada yao. Na ukiusimamia msingi huu, wallahi utawafahamu wababaishaji wengi sana katika dini ya Allah. Lakini jambo la ajabu ni kwamba anaweza akajitokeza jahil kama huyu, halafu eti utakuta comment za watu pale wanasifia kile alichokifanya. Ah, mashallah, shekhe ana ilmu. Elimu gani hiyo ya kutafsiri Qur'ani bira'yik? Elimu gani hiyo ya kuifasiri Qur'an kwa ufahamu ambao mtu mwenye akili timamu hawezi kukubali ufahamu huo? Ni nchi ngapi ambazo hazina mwenge wa uhuru? Sasa ukiinasibisha Qur'ani na huo mwenge wa uhuru, hili ni kosa. Ifahamike hapa hatuzungumzii kuhusiana na huo mwenge kivipi na tunazungumza kuhusiana na ufahamu wa huyu jahil. Tunazungumza kuhusiana na ufahamu wa huyu jahil. Alafu natakiwa Waislamu wafahamu ya kwamba hivi vyeo wanavyopeana hawa watu ni vyeo tu. Ukaambiwa fulani ni shekhe mkuu wa mkoa fulani, Fulani ni shekhe mkuu wa wilaya fulani, haimaanishi ya kwamba huyo ni sahibu sunna, haimaanishi ya kwamba huyo ndio a'lamu nnas bikitabillah wa bisunnati rasulillah. Haimaanishi hivyo kwamba eti kwa sababu yeye ndio hivyo ana cheo hicho basi ndio amekuwa ndio mjuzi zaidi kuliko watu wote katika wilaya hiyo au katika mkoa huo. La, bali yawezekana ukakuta ni mganga wa matunguri, anapiga lamri, ni kuhani, anavunja nazi. Na katika vitu vya ajabu tutawasikia, yani mtu anadai ni shekhe, ni alim, kama wanavyopeana wenyewe hivyo vyeo kwamba tunaye mwanazuoni fulani hapa, mashallah, amesimama anatoa waadhi. Sasa mwanachuoni huyo anasimama mbele za watu anajisifu kabisa kwamba eti ile elimu ya kuvunja nazi njia panda yeye anayo, hali ya kuwa yafahamika wanaovunja nazi katika njia panda huko zimeandikwa makombe na maandishi yasiyojulikana na rangi za afarani sijui na nini. Ile ni nau'un min ashirk, ni aina ya ushirikina. Nazi kazi yake ni kupikia mboga shekhe, sio kwenda kutupwa jalalani huko, kwenda kupasuliwa katika njia panda. Haya ni mambo ya shirki. Alafu mtu anafanya, anasimama mbele za watu, Allahu almusta'an, anajinadi kabisa. Lakini ni nini? Kwa sababu watu hawakosoani katika hiyo timu yao, hawana utaratibu wa kukosoana, bali wao wanaona kukosoana ni kusababisha mfarakano. La, maadamu mtu anakosea katika dini anatakiwa arekebishwe ili watu wasiliige kosa lake. Mbona katika mambo yenu ya kikawaida, mambo binafsi ya kimaslahi binafsi mwakosoana? Katika dini ndio mmeachiliana uhuru wa rai, sio kwamba kila mmoja uko huru kuongea analolitaka. La, hili inda salafiyin la yujad. Kwa watu wenye kuifuata madhhabu salaf jambo hilo halimo. Maadamu umekosea katika dini ya Allah utanyooshwa na utawekwa sawa. Kwa watu wasighurike na hivi vyeo. Mtu akawa ana tafsiri Qur'ani kwa matamanio yake, kwa rai zake. Swali la msingi la kumhoji mtu huyo ni nani aliyekutangulia katika kuifahamu aya hiyo kwa maana hiyo uliyoileta wewe. Kwa hiyo masahaba ni a'lamu nnasi bilughati alquran. Wanajifanyaga oh, hajui balagha huyo. Naam, masahaba ni a'lamuna, masahaba wanaijua zaidi hiyo balagha kuliko hata sisi. Mbona wao pamoja na kuifahamu hiyo balagha hawajafasiri kwamba maana ya aya hiyo ni hii? Kujua kwako balagha hakukufanyi wewe uwe unaelewa maana ya Qur'ani kuliko masahaba. Kujua kwako nahau hakukufanyi wewe uwe unaijua maana na tafsiri ya Qur'an kuliko masahaba. La, haina maana hiyo. Walianna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dhakara anna alfirqata an-najiya ma kana huwa alayhi wa ashabuhu. Kwa nini ufahamu wa salaf? Ni kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam dhakara, ametaja anna alfirqata an-najiya, ya kwamba kundi lililookoka, ma kana huwa alayhi wa ashabu, ni lile ambalo yeye yuko katika kundi hilo na masahaba zake. Yani yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko katika mambo hayo na masahaba zake. Kwa kundi litakalokuwa juu ya yale ambayo Alikuwa juu yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake. Kwa nini sisi tusilifuate kundi hilo? Kwa nini tusifuate ufahamu huo, ili hali Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshatuelezea ya kwamba kundi lililookoka ni lile ambalo litashikamana na yale aliyoshikamana nayo yeye na maswahaba zake? Kwa nini tusifuate ufahamu wa maswahaba? Al-ayatu fi fadlihim, aya zinazoelezea kuhusiana na fadhila na ubora wa masahaba radhiyallahu ta'ala anhum. Kuna aya nyingi zinazoelezea fadhila na ubora na utukufu wa masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Iko haja ya kuzifahamu aya hizo, kwa sababu kwa kuzifahamu aya hizo tutafahamu pia upotoshaji wanaoufanya watu mbalimbali wanaojinasibisha katika dini. Tutaufahamu upotoshaji wao biidhnillahi jalla wa ala. Sasa hapa kuna aya mbalimbali ambazo zinaelezea kuhusiana na ubora na utukufu wa masahaba radhiyallahu ta'ala anhum. Tutazisoma baadhi insha Allah, tutabakisha hizo ahadithi. Minha qawluhu ta'ala, miongoni mwa aya hizo ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, lakini rasul walladhina amanu ma'ah, lakini mtume na wale walioamini pamoja naye, jahadu bi amwalihim wa anfusihim, wamepigana jihadi kwa mali zao na nafsi zao. Na huu ndio ubora kabisa mkubwa wa masahaba radhiallahu ta'ala anhu. Wameipigania dini kwa mali zao, wao wenyewe wametoka kwa ajili ya kwenda jihadi fi sabilillah. Wako ambao waliuliwa katika jihadi fi sabilillah, wako ambao walipoteza viungo vyao katika jihadi fi sabilillah. Lakini leo hii watu wapo tu, lakini utakuta mtu anakuwa na ujasiri wa kuwatukana na kuwadogwesha na kuwatia dosari watu walioipambania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jahadu bi amwalihim wa anfusihim, wamepigana jihadi kwa mali zao na nafsi zao. Ulaika lahumul khairat, hao watastahiki kupata kheri, watapata kheri hao. Wa ulaika humul muflihun, na hao ndio ambao waliofaulu, na hao humul muflihun, ndio waliofaulu hao. Kiwatafuta watu waliofaulu, basi masahaba radhiallahu ta'ala anhum wao wamefaulu. Sasa baada ya haya anakuja mshia mmoja anawatukana masahaba, halafu eti watu wanakaa kimya, wanashirikiana nao, wanawaalika katika hadhara zao, kuonyesha kwamba wote wameridhia. Nani asiyevifahamu vitabu vya Omar Mayunga ambaye ameandika vitabu mbalimbali vya Kiswahili vya kuwatusi na kuwatukana na kuwakufurisha maswahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nani asiyefahamu katika hao wanaowaalika katika hadhara zao? Wanafahamu yote, bali wanafahamu ya kwamba wanavyo vitabu wanavigawa bure katika maskul, katika ma university mbalimbali, wanagawa vitabu mbalimbali vya Kishia ambavyo ndani yake kuna kuwatukana na kuwalaani maswahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, vilivyoandikwa na hao akina Juma Omar Mayunga. Kwa hiyo baada ya kuwa sasa aya kama hii imekuja ikatuelezea kwamba wale waliokuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakapigana naye jihadi kwa mali zao na nafsi zao, Allah akatuambia wa ulaika, na hao humul muflihun, ndio watu waliofaulu hao. Sasa Allah anatuambia hao wamefaulu, wewe unakuja kututajia visa vinavyotufanya tuwaone ni wapumbavu fulani, tuwaone ni wahuni fulani, tulione ni genge la majambazi fulani, halafu tukuelewe wewe na Qur'ani nani anayestahili kusadikishwa? Lakini yote haya ni kwa sababu Mashia wanatumia pesa nyingi sana kuwanyamazisha mashehe hao, wanatumia pesa nyingi sana kuwanyamazisha ili wasizungumze chochote kuhusiana na ubaya wa Mashia, wasizungumze chochote. Lakini akijitokeza mtu huko akawagusa kidogo tu katika heshima zao, ndani ya masaa 24 utaona tayari ameshajibiwa, tayari ameshajitetea. Sasa ikiwa nyinyi mwajitetea heshima zenu na nafasi zenu, inatakikana muizitetee heshima na nafasi za maswahaba radhiallahu ta'ala anhum, na msiwe mpo tayari kunyamazishwa, kufungwa midomo na mashia kwa sababu ya thamani duni ya kidunia. Wa ulaika humul muflihun. Kwa hapa Allah amewataja kwa uzuri masahaba bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wasabiquna alawwalun, na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, na wale waliotangulia wa mwanzo, minal muhajirina wal ansar, wakiwemo muhajirina na ansar, walladhina tabauhum biihsani, na wale waliowafuata wao kwa wema, radhiyallahu anhum, Allah amewaridhia hao. Yani Allah amewaridhia hao masahaba bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale watakaowafuata wao kwa wema, radhiyallahu anhum, Allah amewaridhia, waradhu anhu, na wao wamemridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha abada. Wa a'adda lahum jannat, na Allah amewaandalia wao pepo, pepo ambazo tajri tahtaha al-anharu, pepo ambazo zinapita chini yake mito, khalidina fiha abada, watakaa humo milele. Dhalika alfawzul azim, huko ndiyo kufaulu kukubwa, huko ndiyo kufaulu kulikokuwa kukubwa. Bila shaka kuingia peponi ndiyo kufaulu kulikokuwa kukubwa. Ama haya maisha ya kidunia umepewa thamani duni na mashia ili uwatetee, wakingie kifua, uwanyamazie juu ya batili zao, Wakakupa mali, wakakupa magari. Hizi ni thamani duni. Wewe achana na hizo thamani duni kwa ajili ya janna, ili uweze kupata janna, pepo. Sasa Allah ndani ya aya hii ameeleza ya kwamba masahaba amewaandalia pepo. Na hapa katika aya hii kuna ubora na uwajibu wa kuwafuata masahaba. Kivipi? Kwa sababu Allah jalla wa ala ameahidi kwamba amewaridhia watakao wafuata masahaba kwa wema. Kwa hadhihi alaya tadullu ala wujubi ittiba'i as-sahaba wa iktifai atharihim. Aya hii inajulisha uwajibu wa kuwafuata masahaba kama alivyosema walladhina tabauhum biihsani, na kufuata nyayo zao. Kwa aya hii ni katika aya zinazoelezea ubora na utukufu wa masahaba. Kivipi? Kwa sababu Allah amewataka watakaokuja baada yao wawafuate wao, wafuate njia yao. Na ndio maana tunasema ittiba'u manhaji salaf ni amrun hatmiyun, kuifuata manhaji ya as-salafu salih, kuifuata manhaji hii ni jambo la wajibu. Huwezi kuifahamu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ala muradi llah wa muradi rasulillah bila kufuata ufahamu na njia ya wema waliotangulia. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine akasema, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum, na isubirishe nafsi yako pamoja na wale ambao yad'una rabbahum, wanamuomba Mola wao, wanamuomba Mola wao Allah subhanahu wa ta'ala, bilghadati wal ashi, asubuhi na jioni, yuriduna wajha, wanafanya hivyo yuriduna wajha, wanataka wajhi wa Allah subhanahu wa ta'ala, wanataka uso wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa wewe unatakikana uisubirishe nafsi yako. Hapa anaambiwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa ummatuhu tabaun, na umma wake wote unaingia hapo, kwamba mtu anatakiwa aisubirishe nafsi yake pamoja na wale ambao wanaomuomba Mola wao, wanaomwabudu Mola wao asubuhi na jioni. Watu wanatakiwa wasubirishe nafsi zao na watu hao. Sio wewe kazi yako ni kujipendekeza kwa aghnia, kujipendekeza kwa matajiri. Hapana, wale wale maskini maadamu wanalazimiana na dini ya Allah, wanalazimiana na sheria ya Allah, basi isubirishe nafsi yako kwa kukaa nao, kwa kusuhubiana nao. Wala ta'du aynaka anhum, wala ta'du aynaka anhum, na wala yasipetuke macho yako kuwapetuka wao. Yani usiwaache wao ikawa wewe kazi yako unawatazama watu wengine ukaachana na hawa ambao yad'una rabbahum bilghadati wal ashi yuriduna wajha. Turidu zinata alhayati dunya, unataka zinata alhayati dunya, mapambo ya maisha ya dunia. Na hapa ndipo ambapo watu wengi wamepewa mtihani. Mtu anaweza kuacha kushirikiana na watu wa kheri, Akaacha kushirikiana na kusuhubiana na watu wa kheri kwa sababu tu ya maslahi ya kidunia, kwa sababu tu ya mambo ya kilimwengu. Anaenda kushirikiana na kusuhubiana na hizbiyun, anaenda kushirikiana na kusuhubiana na munharifun, sababu wamempa sehemu fulani ya maisha ya kidunia. Hili ni jambo ambalo halitakikani. Isubirishe nafsi yako, kuwa na subra. Kisha akasema Allah jalla wa ala, wala tuti' man aghfalna qalbah, na wala usimtii yule ambaye aghfalna qalbahu, tumeughafilisha moyo wake, an dhikrina, kunako utajo wetu, wattabaa hawahu, na akafuata matamanio ya nafsi yake, wa kana amruhu furuta, na yakawa mambo yake ni yenye kuchupa mipaka. Usimfuate mtu wa sampuli hiyo, maadamu yeye ameghafilika na akhira, ameghafilika na dini ya Allah, ameghafilika na sheria ya Allah. Wewe usimfuate na kumtii mtu wa sampuli hiyo. Lazimiana na watu wa kheri, wa in kanu fuqara, hata kama ni mafakiri, watu ambao wenye hali za ufakiri na hali duni. Laqad radiyallahu 'anil mu'minin, kauli nyingine ya Allah inayoelezea kuhusiana na ubora wa masahaba. Lakini pia hapa katika aya iliyotangulia, masahaba radhiallahu ta'ala anhum wao ndio waliokuwa na sifa hii njema, sifa ya subra, sifa ya kumuomba Allah asubuhi na jioni, sifa ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa aisubirishe nafsi yake nao, awe na subra na kuamiliana nao hata kama ni mafakiri. Kwa hiyo itawaingia wengine watakaokuja baada yao, lakini hapa inaonyesha fadhila na ubora wa masahaba radhiallahu ta'ala anhum, kwa sababu walikuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anasema laqad radiyallahu 'anil mu'minin, wallahi kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala amewaridhia waumini. Masahaba hawa ambao walikuwa zaidi ya 1000, idh yubayi'unaka tahta shajara, pindi walipokuwa wakikufanyia bai'a wewe chini ya mti. Masahaba waliofanya bai'atu ridwan walikuwa ni zaidi ya 1000, lakini wewe muite Juma Omar Mayunga, mwambie akutajie masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam 500. 500 tu hawezi kuwataja. Muite Jalala, mwambie naomba nitajie masahaba 500 tu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatakutajia, kwa sababu wao wanaitakidi maneno ya ule mfuasi wa madhehebu yao ya batil, ambao wao wanamuitakidi ni katika maimamu na wanawazuoni, ambaye alisema irtadda an-nasu kulluhum, walirtaddi watu wote baada ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kufa, illa akataja istithna. Sasa hao waliowataja hao hata 100 hawafiki, achilia mbali 100 ni wengi, 20 hawafiki, 20 ni wengi, 10 pia hawafiki. Sasa haya ni matatizo. Lakini masahaba ambao walioshiriki katika albai'atu hii, bai'a hii ambayo inafahamika kama bai'atu ridwan, wa Kwanza kabisa katika wao alikuwepo Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Miongoni mwa waliokuwepo ni Umaru al-Faruq radhiyallahu ta'ala anhu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanya bai'a kwa niaba ya Uthmanu Dhunnurain radhiyallahu ta'ala anhu. Sasa watu bora wa sampuli hii eti hawataji na mashia isipokuwa katika kuwalaani na kuwakufurisha. Jambo la ajabu kabisa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea wazi ya kwamba amewaridhia masahaba, fa'alima ma fi qulubihim, akayafahamu Allah subhanahu wa ta'ala yale ambayo yaliyokuwemo ndani ya nyoyo zao, akayadhihirisha Allah subhanahu wa ta'ala yale ambayo yaliyokuwemo katika nyoyo zao katika kheri na ubora. Faanzala as-sakinata alaihim wa athabahum fathan qariba, akawatelemshia as-sakina, utulivu, na akawalipa fathan qariban, ushindi wa karibu. Wanachuoni wanaelezea fathan qariban, wanasema ni fathu Makka baadhi yao, na wengine wanaelezea kinyume na hapo, wengine wanasema kinyume na hivyo. Ashahidu min hadhihi alaya, ushahidi katika aya hii ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewataja kwa ubora, amewasifu kwa sifa njema masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hivyo basi, ikiwa Allah amewataja kwa ubora, amewasifia kwa uzuri, basi sisi kufuata njia yao ni katika jambo la wajibu ambalo la budda minhu. Aya ya mwisho katika ayati alizozitaja anasema, waman yushaqiqir rasula, na yeyote yule ambaye atakayempiga pande, atakayemuasi Mtume sallallahu alayhi wasallam, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kumbainikia yeye uongofu, wayattabi' ghaira sabili almu'minin, na akafuata isiyokuwa njia ya waumini, nuwallihi ma tawalla, tutamwelekeza kule alikoelekea yeye, wa nuslihi jahannam, na tutamuingiza katika moto wa jahannam, wasaat masira, na yamekuwa mabaya mno mafikio ya kufikia katika moto wa jahannam. Ndugu zanguni, aya hii ni katika aya zinazokaririwa mara kwa mara, zinazoonyesha uwajibu wa kufuata ufahamu na njia ya masahaba, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi moto na adhabu ya moto wa jahannam kwa yeyote atakayemuasi Mtume sallallahu alaihi wasallam na akaenda kinyume na njia ya waumini. Kwa hiyo mtu akikwambia mimi nafuata Qur'ani na Sunna, muulize unaifuata Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa nani? Kwani Qur'ani si imeandikwa kwa Kiarabu? Kiarabu si kinafahamika? Naam. Yuko ambaye ameshaifundisha hiyo Qur'ani, ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, ameshaifundisha, ameshabainisha. Sasa kama yuko ambaye tayari ameshaifundisha na kuibainisha, na waliofundishwa ni masahaba, bila shaka wao wameielewa zaidi Qur'an. Kwa hiyo kufuata ufahamu wao katika kuifahamu Qur'an, katika kufahamu Sunna ni jambo la wajibu. Kwa insha Allah katika risala hii tutaishia hapa kwa leo, na insha Allah katika siku inayofuata tutasoma hadithi zinazoelezea kadhia hii. Kwa hiyo insha Allah tutakuwa tumeishia hapa. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, Astaghfiruka wa atubu ilaik.